Afande.
Jambo.
Nimewaita wale mashahidi.
Waruhusu waingie.
Chuma hapo. Chuma hapo. Sawa. Ni hao afande. Mama kaka.
Ehe, ndio hapa. Haya, waruhusu wakae kwenye picha.
Ni kweli nilipofika nimekutana na mauaji ya watu watatu. Baba, mama na binti mdogo mdogo. Lakini tukaona tumchukue mmoja ya familia ambayo ni huyu hapa. Kwa anaweza katupa information labda zaidi.
Ehe, unaweza kutueleza?
Kwa kweli mheshimiwa, nilipokuwa kazini narudi nyumbani ndo nakutana na hilo tukio. Yaani kwa kweli sikuelewa hata yaani nini chanzo wala nini sababu.
Hebu tueleze nini kilichoendelea?
Kwa kweli mheshimiwa, ni jambo ambalo mimi linanishangaza sana, sababu sikuwahi kuona babangu anatuhuma aina yoyote, wala sijawahi kumuona anajihusisha na siasa aina yoyote. Yaani mpaka nashangaa mimi tukio kama hili ni kwa sababu gani limetokea.
Afande, naona huyu hataki kutoa ushirikiano na sisi. Badala ya kuongea ukweli ili tujue jinsi gani ya kumsaidia, lakini naona sasa hivi anakwepesha kwepesha. Mimi ningeomba hivi aongee ukweli ili tujue jinsi gani ya kumsaidia.
Mheshimiwa, mimi sina cha kuongea zaidi ya hicho, kwa sababu yule baba yangu, mama yangu pia na mdogo wangu, kama baada ya kukuta tukio kama hilo, mimi kwa kweli nitaongea nini? Nimekuta tukio limetokea. Kwa kweli mimi naomba mnisaidie tu kwa kweli, waweze kujulikana watu wasiojulikana.
Na wewe ni nani mama?
Mimi ni jirani yake.
Na unahusika nini katika hili?
Mimi ndio niliyowapigia simu kituo cha polisi.
Ulipiga simu kwa maana gani?
Mimi nilikuwa napita natoka kwenye shughuli zangu, kakuta kuna watu wengi pale na huyu bwana analia pale anagaragara. Nikashuhudia tukio ambaye ni wazazi wake na huyu na mdogo wake wa kike, kisha walikuwa wameshauawa. Mimi nikaamua kutoka nje na kupiga simu katika kituo cha polisi.
Aha. Afande Manga, wapeleke wapige picha.
Ndio.
Halafu zibandike pale kwenye ukuta. Halafu kuanzia sasa hao hawaruhusiwi kusafiri kutoka nje ya mkoa mpaka tutakapokuwa tumekamilisha upelelezi. Umenielewa?
Sawa mkuu. Anyanyukeni.
Umekamilisha kazi?
Hello. Njema, habari za leo? Salama. Sasa nasikia zinapatikana. Mm. Ah, ah. Kikubwa we asikiliza. Kikubwa we nenda pale migration kakate passport, baada ya hapo muingie tu, kwa sababu uwezekano wa kuzipata kiwandani itakuwa rahisi zaidi. Packing yake sasa mtaweka kwenye madumu ya lita 5 5. Baada ya hapo msipite tena migration, mnapitia njia za panya road. Magari bubu zipo ziwani nyingi tu, mnaweza mkaja mkatokea hata Swea tu, haina shida. Baada ya hapo tayari mzigo utakuwa umeshaingia.
Kinachofuata si moja kwa moja tunaanza kusambaza migodini. Mercury ile ina hela bwana. Tutakuwa tunaisambaza kwenye migodi tu, ndio kazi ambayo tutakuwa tunaifanya. Yaani baada ya mwaka tutakuwa baada ya mwaka mmoja tutakuwa tunapiga tu hela tu. Karibu.
Asante, shikamoo.
Mara kwema. Za mihangaiko.
Njema kabisa.
Tupo bwana. Umeua? Hadi umechukua hatua ya juu kiasi hicho.
Lakini mzee, wewe mwenyewe unafahamu fika kwamba ile hali na sitoshi, huyo mzee tumeshambembeleza mara kibao mno, hataki kuelewa. Mimi nimeona nifanye hivyo, na hakuna kitu kibaya kama hati tunayo sasa.
Sikiliza tano, pamoja na hela zangu na ujasiri wako, hakuna ambaye yuko juu ya sheria.
Unamaanisha nimekosea?
Ndiyo mwanangu, tena umekosea sana, na kwa sababu ni mtoto wangu nitaangalia namna ya kulimaliza, lakini kumbuka serikali ina mkono mrefu. Haya, nenda kafanya shughuli zako.
Jamani, sio vizuri hivyo lakini.
Uchukulie hii ndogo hii, naomba nichukulie karoti.
Nimefurahi sana kukutana na wewe tena kwa mara nyingine. Yaani siku ile nitamani sana kukufahamu.